Tumefikia hatua ya kupaua, alhamdulillahi. Ndio hivyo, wafadhili wetu sisi ndio waumini, lakini bado tunahitaji vitu vingi. Kwa hiyo shima alaikum, ndugu zanguni Waislamu, kila yule ambaye anayeguswa kwa ajili ya kuwekeza akhira yake, basi inshallah tunaomba tusaidiane Waislamu. Sisi tunahitaji hapa kupaua huu msikiti kama mnavyouona, tumeshafikia hatua ya kupaua, lakini bati alhamdulillah kama mnavyoziona tumekusanya bati 175. Hali kadhalika na mbao tumezikusanya hizi kiasi mnazoziona hapa, ambavyo tumezihifadhi hapa katika sehemu ambayo ndipo tunakowasomeshea vijana madrasa. Hizi mbao zina mapungufu, ili tupate kuwezeka kupaua tunahitaji kuongeza mbao za 1,000,000. Hali kadhalika fundi anahitaji shilingi 850,000. Hali kadhalika na mapungufu mengine mengi tu kama mnavyouona huo msikiti. Huo msikiti hauna madirisha, hauna milango, hauna floor, yani mambo mengi ambayo yanahitajika kufanyika katika huo msikiti ili waumini waweze kuswalia hapo. Kwa hivyo inshallah, shima alaikum ndugu zangu Waislamu, popote pale mlipo mtakapoipata video hii, inshallah tunaomba tusaidiane, kwa sababu sisi Waislamu juu ya Waislamu wenziwe ni kama vile mfano wa jengo moja au matofali. Kila tofali moja linamtegemea tofali mwenzie, ndipo jengo linapokuwa kamili. Kwa hiyo na sisi Waislamu tunatakiwa kusaidiana. Kwa hivyo inshallah, shima alaikum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio Ustadhi Siddiqi kama alivyotoa maelezo yake, inshallah nadhani Waislamu mmemsikia. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu, tuungane pamoja. Wiki ijayo ndio lile zoezi letu la kuzungukia misikiti ya mtaa Mufti Issa Shaaban Simba litakuwa hapa. Nimetuma video hii mapema na maelezo haya ustadhi mapema, ili kila mmoja aguswe na hili. Sisi hatuhitaji utume pesa. Wewe kama una uwezo huko mahala uliko ukatuma bati, ukatuma nini, ama kuna jamaa yako yuko hapa Shinyanga unayeona kwamba anaweza kalisimamia hili jambo, wewe mpe majukumu aje aonyeshwe hapa afanye kazi. Tunachotaka sisi jambo hili liende, si lazima utume pesa. Mahala ulipo, kama kuna jamaa yako yuko hapa Shinyanga, unaweza kumpa jukumu hilo la kuja kusimamia jambo ambalo unataka kulifanya.